Usikose kutizama CALES TV kila siku.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya mkoa wana majukumu ya kuhakikisha wanasimamia usimamizi wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yao. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, ndugu Fadhil Maganya, ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake mkoani Singida, huku akitembelea wilaya za Manyoni na Ikungi.
Wa kwanza kulaumiwa mwenyekiti, kwa sababu ni jukumu lako kusimamia. Hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Anayesimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya ni wewe na kamati yako ya siasa na viongozi wengine, inashuka mpaka kwenye kata huko mpaka matawi, wanatakiwa waweke jicho lao hapa. Yawezekana wewe usio unafika hapa, lakini mwenyekiti wa CCM tawi hili yupo, mwenyekiti wa kata,
Mwenyekiti wa kata, Mheshimiwa diwani wa kata yupo, diwani wa tarafa yupo hapa.
Mheshimiwa diwani, Ninyi ndio jicho la Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwenye miradi hii. Tunapanda hivi kwenda juu, sawa? Kwa hiyo tuhakikishe kwamba value for money inakuwepo, ubora unakuwepo. Kwa hiyo simamieni, tekelezeni miradi kadri inavyoelekezwa.
Awali wakimkaribisha mgeni huyo wa kitaifa mkoani Singida kabla ya kuhutubia wananchi wa Manyoni na Ikungi, mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Singida Bi Betha Nakomorwa alikuwa na haya ya kusema.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kusema jumuiya ya wazazi ni jumuiya ambayo ni kubwa sana. Watu wanasema mgeni njoo mwenyeji afanyeje? Apone. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaomba nitumie fursa hii niseme kidogo tu. Jumuiya ya UWT ina wabunge. Jumuiya ya vijana ina wabunge, lakini wenyewe ni wa kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumuiya ya wazazi ni jumuiya ambayo inafanya kazi kubwa sana. Inashughulika na malezi, inashughulika na afya, inashughulika na mazingira, lakini ni jumuiya ambayo haina wabunge kwenye mikoa. Tunaomba, mimi ninaomba au tunaomba mkoa wa Singida, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mengi aliyoyafanya katika mkoa wetu, katika sekta zote ambazo jumuiya ya wazazi inasimamia, kuanzia elimu, afya na vyote, jumuiya ya wazazi inashiriki. Tunaomba utupelekee ombi letu. Tunaomba tupatiwe mbunge angalau mmoja tu kwa kila mkoa. Mheshimiwa, ile itatusaidia sana katika kufanya hizi shughuli za maendeleo, lakini pia katika kusimamia jumuiya ya wazazi. Ila ombi jingine, tupatiwe madiwani angalau wawili kwa kila wilaya. Ile itatusaidia katika jumuiya ya wazazi kusaidiana kwa ajili ya kusimamia shughuli za maendeleo. Tuna imani kwamba wewe ni moja kwa moja linafika kwa Mheshimiwa Rais. Tunakubaliana na yote aliyoyafanya na tunamuunga mkono kwa 100% ndani ya mkoa wa Singida. Ameyafanya mengi, ila na sisi tunaomba utupelekee ombi lote.
Naye mwenyekiti wa mkoa wa Singida Bi Martha Mlata alipata fursa ya kuzungumza juu ya miradi iliyozinduliwa hivi karibuni katika wilaya ya Manyoni.
Ukakuta ina watu 20,000 na kwa kata moja wanahitaji kutumia barabara kufanya biashara kwenda Mbeya na kurudi. Tunaomba tuwakamilishe zile kilomita zingine zilizobaki ili iwe lami mpaka huko tukakutane na Wanakyusa wetu. CCM oye! Lakini nikishaomba hilo, mimi ni shukurani tu na nikukaribishe uweze kuzungumza na wananchi hao.
Usikose kutizama CALES TV kila siku.